Kuhusu desimali. Desimali. Tuliongea kuhusu dhamani ya nafasi au dhamani ya pahali hapo mbeleni kuhusu namba nzima, lakini sasa tuongee kuhusu desimali. Tuseme kuna 2 3 4 2 5 5 nukta 2 5 6 2 4 3. Hii ni nukta. Hizi ni kwenda hivi ni namba nzima. Kwa hivyo itakuwa ni mamoja, makumi, mamia na kadhalika na kadhalika. Hapa sasa itakuwa ni nini? Itakuwa ni ndaita mamoja, makumi, ni makumi hata. Ni makumi ya desimali. Ni mamia ya desimali. Maelfu ya desimali. Maelfu kumi ya desimali. Maelfu mia ya desimali. Mamilioni ya desimali. Sijui kama hiyo ni jina rasmi, lakini hiyo ndo jina ambayo nitatumia. Nitaanza kutumia. Haya, tunaambiwa andika jina ya kila desimali. Kuna 0.7, kuna 2397, kuna 0.006, kuna 0.1428, kuna hasi 8.33. Tukiambiwa tuandike jina ya kila desimali, tutaandika tu pahali pa, yani jina ya pahali au jina ya nafasi ya desimali. Hapa ni makumi ya desimali. Hapa ni makumi ya desimali. Hapa ni mamia ya desimali. Hapa ni maelfu ya desimali. Hapa pia ni makumi, inafuatana kama hii. Makumi ya desimali, mamia ya desimali, maelfu ya desimali. Makumi ya desimali, mamia ya desimali, maelfu ya desimali, maelfu kumi ya desimali. Hapa itakuwa ni makumi ya desimali, hii makumi ya desimali, mamia ya desimali. Tunaambiwa andika desimali. Andika desimali. Hapa ni hapa moja juu ya ngili, ngili au elfu, elfu. Haya, 2, 7 na 1 juu ya mia. 3, 5 na ushuri 1 au 1 juu ya 10. 16 na 160 juu ya elfu. Ni 1 juu ya ngili. 1 juu ya elfu, ya ngili au elfu. Itakuwa ni 0.001. Kwa nini? Hii moja inaenda hapa inakuwa ni 0.00. Haya, 7 na 1 juu ya 100. 7 1 juu ya 100. Hii inalingana na hii. Unaandika 7.01. Hii ndio jibu. 5 na ushuri 1. Itakuwa ni 5.1. 16 na 160 juu ya elfu. Toa hii hii. Itakuwa ni 16.16. Watusemi 16.16. Waisemu hivyo. Wani nukta moja sita. Kwa lugha kadhaa.
Hata na pia kwa Kiswahili walimu wakifunza wafunzi wakisema 11.16, 16.16. Haya, sasa tutasonga tuende kwa, tumeambiwa badilisha iwe namba sehemu au namba mchanganyiko. Kuna 1.16, kuna 0.582, kuna 0.028, kuna hasi 0.00007. Haya, itakuwa ni 1 16 juu ya 100, itakuwa ni gawa na 4 4 gawa na 4 25, itakuwa ni 1 4 juu ya 25. Haya, 582 juu ya 1000. Haya, gawa na 2, itakuwa ni gawa na 2 itakuwa ni 2 4 9 18 1 2 9 1 juu ya 500. Haya, 28 juu ya 1000 gawa na 8 gawa na 8 gawa na 4 7 gawa na 4 gawa na 4 250. Hii ndio jibu. 7 juu ya hapa ni 0 0 0 0 0 alafu 1. Hii haiwezi rahisishwa zaidi ya hapo. Imefika mwisho. Hasi kwa namba sehemu, usisahau hii hasi bado inakuwa bado hasi. Isisahaulike. Aya, hapa kuna 9.08 6 5.925 7 12.1448 0.27. Aya, itakuwa ni 9 8 juu ya 100 gawa na 4 gawa na 4 itakuwa ni gawa na 4 2 gawa na 4 25 9 2 juu ya 25. Aya, 5 90 na 900, 925 juu ya 1000 gawa na 5 gawa na 5 itakuwa ni nini? Gawa na 5 itakuwa ni 1 5 4 2 8 2 5 5, itakuwa ni 5 5 25. Inaweza gawika na 25. 9 2 5 itakuwa ni 3 7 5 8 2 7 1 5. Hii itakuwa ni 3, hii itakuwa ni 7. Aya, gawa na 5 1 8 5 gawa na 5 200 gawa na 5 37 gawa na 5 gawa na 5 itakuwa ni 40. Itakuwa ni 5 37 juu ya 40. 12 1 4 4 juu ya 1000. Aya, gawa na 2 gawa na 2 72 gawa na 2 200, 500 gawa na 2 36 gawa na 2 250 gawa na 2 18 gawa na 2 1 2 5 itakuwa ni 12 18 juu ya 1 2 5. Aya, juu ya 100 itabaki hivyo, haiwezi rahisishwa zaidi hapo. Tunaambiwa weka desimali kwa mstari ya nambari 0.6 hasi 0.8 0.5, tachora nambari ya laini hapa. Haya, 4 hasi 0.2, 5, 8.4, 6 hasi 3.9. Haya, itakuwa ni 0. Haya, hapa kuna tuseme kuna 1, 8 iko na huko. Hii ndaeka 8.4 ndaeka tu hapo. Haya, 2, 3 hasi 2, 3. Haya, 0.6 iko wapi? Hapa ni 0.5. Nukta tano. Haya, hapa tuseme imegawika mara 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, 6 itakuwa ni wapi? Hapa. 0, 0.6. Hasi 8, hasi 0.8. Nusu iko hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, 0.8 itakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 0.8 hasi 0.8 itakuwa ni hapa. Haya, 0.5 hapa. 0.5 hasi 0.2, 1, 2. Hasi 0.2 hapa. 8.4 nimeweka huko. Haya, hapa 1, hapa nusu iko hapa. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Haya, itakuwa ni hasi 3 hapa, nukta 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itakuwa ni hapa. Hasi 3.9. Tunaambiwa panga desimali. Panga desimali. Zaidi ya au pungufu. Nadhani, ndio, tumeambiwa zaidi ya au pungufu kuliko 0.9, 0.7. Tumeambiwa 0.19, 0.25, 0.52, 0.502, 4, 5, 6, hasi 0.6, hasi 0.2, hasi 0.3, hasi 0.7, hasi 4.56, hasi 4.5. Haya, hii gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Hii ni robo. Hii ni kama hivi, inakaribia hivi. Hii inakaribia nusu, lakini hii ni zaidi ya hii. Ha? Hii ni kubwa kuliko hii. Watu ukiangalia, angalia hizi nambari. Sasa hapa ukienda upande huu unaangalia nambari kutoka upande huu mwingine. Ni kama 3 iko huku, 6 iko hapa, 7 iko na huku. Kwa hivyo ile nambari kubwa, ile nambari iko na namba kubwa, au ile namba kamili, ni namba kamili. Hizi zinajulikana kama namba kamili. Iko na namba kubwa kwa upande huu, kwa kama ni hasi ndo ndogo. Kwa hivyo hii ni pungufu. Hii ni zaidi ya hii. Gani ndo iko na kubwa? Hii ndo iko na kubwa. Kwa hivyo hii ni ndogo, ni pungufu kuliko. Hata bila kuangalia. Huwa si lazima, lakini mtu akihitaji anaweza chora laini ya nambari au mstari ya nambari. Tunaambiwa kadiria kwa makumi ya desimali. Kuna 0.74, kuna 4.16, kuna 3.65, Kuna 0.92. Makumi ya desimali, makumi ya desimali iko hapo. Itakuwa ni 0.7. Kwa nini? Hii haijafikia 5. Hapa itakuwa ni 4.2. Hii imepita 5. Ikiwa 5 ama ikipita 5, unapandisha hii nambari nyingine juu. 3.7 iko 5. Iko 5, kwa hivyo unapandisha hii juu. Itakuwa ni 0.9. Hii haijafikia 5. Kadiria kwa mamia ya desimali. Kuna 0.966, 5.1233, 3.0632, 0.867. Mamia ya desimali iko wapi? Iko hapa. Mamia ya desimali. Imefikia 5, ndio. Itakuwa ni 0.97. Imefikia 5, la, itakuwa ni 5.12. Imefikia 5, la, itakuwa ni 3.06. Na alafu unasahau hizo nambari zingine. Itakuwa ni imefikia 5, hii imefikia 5, la, itakuwa ni 0.85. 87. 87. Imefikia 5, ndio, itakuwa ni 0.87. Haya. Namba, kadiria kwa namba nzima. 6.957, 79.404. Kadiria kwa namba nzima. Namba nzima huwa inaanza hapa, hapa. Namba nzima. Tunaangalia hii. Itakuwa ni 7. Imepita 5. Hii nambari imepita 5. Hii haijafikia 5. 79 itabaki hapo. Asanteni, leseni imeisha hapo.